Naibu wa Rais Rigathi Gachagua hii leo amefanya mkutano na viongozi wa kaunti ya Kiambu katika makazi yake rasmi huko Karen katika juhudi za kuwaunganisha kufuatia hofu ya kumbandua mamlakani gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi. Naibu Rais amewahimiza viongozi kufanya kazi pamoja kwa manufaa ya wananchi waliowachagua, akisisitiza kuwa kuna haja ya kufanya kazi kwa pamoja wakiwa na wanaelewana.
Kufuatia mipango ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Kiambu ya kumwondoa gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi, naibu rais amechukua hatua za kumsaidia gavana huyo kuepuka kutimuliwa. Akizungumza wakati wa mkutano na wawakilishi wadi wa kaunti ya Kiambu katika makazi yake rasmi huko Karen, naibu rais amesisitiza kwa viongozi kuwa kuna haja ya kuungana, hii ikiwa ni kwa manufaa ya wananchi waliowachagua. Naibu rais amesema kwamba serikali ya kaunti ya Kiambu haiwezi kufanikiwa ikiwa wawakilishi wodi na gavana wafanye kazi pamoja, hivyo basi akiwahimiza kuwa na ushirikiano ili kufanikisha uongozi na mafanikio kwa pamoja. Hii inakuja siku moja baada ya naibu rais kutangaza nia ya kufanya mkutano na viongozi wa Kiambu ambao walikuwa na mipango ya kumwondoa gavana kwa tuhuma za kutumia vibaya rasilimali za kaunti. Charles Kirubi, Runinga ya KU.